Ilikuwa ni mechi ngumu sana na nadhani nyinyi hata mmeona sio mechi ya level ya ligi zetu. Sijui kama mnanielewa ninavyosema hivyo eh? Yaani sio mechi ya level ya ligi zetu. Yanga wamecheza na timu ambayo iko level ya juu sana na ni tofauti na timu nyingi za hapa nchini comparing to hata hizo timu kubwa za hapa nchini. Kwa hiyo haikuwa mechi ya level hii ya kawaida, ilikuwa ni mechi ya level ya CAF. Nadhani wote mmeona na huwa inatokea mara nyingi sana.
Al Hilal waliwaweza wapi Yanga siku hii ya leo mpaka kuweza kuwatoa draw ya 1-1?
Kwanza kama nilivyosema ni timu ambayo ina wachezaji ambao wana mechi viwango vya wachezaji wa Yanga au inawezekana zaidi. Kwa hiyo hilo ni moja. Kabla hatujaangalia mbinu, tuangalie kwanza uwezo wa wachezaji. Wachezaji wao kiwango chao ni cha juu sana, lakini waliweza zaidi Yanga kwenye counter attacks. Yaani kwamba wanajua Yanga wako nyumbani, mashabiki wamekuja, wana hamasa kubwa, lakini wao watulie, wafanye mashambulizi ya kushtukiza, wa contain Yanga. Umeweza kuona kwamba ingawa na makosa machache machache, lakini unaweza kuona namna gani ambavyo Yanga wakuwa threat sana kwenye eneo la mwisho, kwa sababu wao walikuwa wanarudi ukiwa kwao Khartoum. Nadhani hiyo tahadhari inaweza ikapungua, na ndicho kitu ambacho kinaweza ikawa kwa faida ya Yanga kule, lakini kwa hapa walikuja kwa tahadhari kubwa sana.
Mchezo wa Yanga kipindi cha kwanza huwa wanapoteza sana, yani huwa wanapoteza sana magoli na hawapatagi fursa ya kufunga. Unadhani kipi hasa kinachosababisha Yanga kwa namna hiyo?
Hapana, sio kwamba wanapoteza sana mabao, mpira una levels na Yanga always hata katika ligi yetu najua wanachangamka sana kwenye kipindi cha pili kuliko cha kwanza, lakini kuna baadhi ya nafasi chache walizopata wa kutumia. Nafasi ambazo nani moja walioipata Al Hilal wameitumia, na of course Yanga walicheza kama wako nyumbani, Al Hilal wamecheza kama wako away. Natazamia kwamba wao wakiwa kwao watatoka nyuma, watacheza bila tahadhari kubwa sana kama walivyocheza hapa. Inaweza ikawa advantage kwa Yanga.
Kuna mtu mwenye swali jingine?
Unahisi unaweza kusema kwamba kwa matokeo ambayo tumeyapata leo, kwa nafasi kwa Yanga ambavyo wamecheza leo kwenye mechi ya marudiano kule kule ugenini, unahisi Yanga anaweza akapata nafasi ya kugeuza matokeo?
Mechi itakuwa ngumu sana kwa sababu wao nao watatengeneza atmosphere kama yetu. Ni ngumu sana kucheza away kwa timu za Misri, Sudani, Morocco, Tunisia kwa Waarabu. Ni ngumu sana. Lakini hivyo ndivyo vitu ambavyo vilisababisha wachezaji kama wakina Aziz Ki, Mayele wasajiliwe. Kwa sababu ni wachezaji wa level ya juu, wakina Juma, wakina Bangala, kuweza kucheza away katika mechi kama hizo. Ni tofauti na wachezaji wetu wa local. Wao wana experience kubwa sana kucheza away kwenye viwanja ambavyo vina chuki, mashabiki wengi, kelele na kila kitu, na bado wakapata matokeo kwa sababu walikuwa wanacheza vita, walikuwa wanacheza timu za hali ya kwa mfano Aziz Ki alikuwa anacheza ASEC, ni vitu vya kawaida sana kwao. Kwa hiyo namna gani ambavyo Nabi pamoja na viongozi wa Yanga na wachezaji watakaa na kukabiliana na mechi hiyo ya away, kwa sababu hakutakuwa na mashabiki wengi kama leo, na itakuwa ni mechi ambayo vile vile kutakuwa kuna fitina za hapa na pale tangu mnaingia airport hadi mnatoka, lakini hizo ndo levels ambazo mwaka 2003 Simba walifanikiwa dhidi ya Zamalek. Unaweza ukaenda Yanga walio kucheza mechi moja kubwa sana dhidi ya Al Ahly wakati wake na Donald Ngoma wakafunga bao away, na ilikuwa ni mechi very tough. Ndizo mechi ambazo ziko hivyo, ziko kwa ajili ya stage kubwa.
Asante sana.
Asante.